Nilitamani niwatangazie tangazo gumu. Kuna watu najua watanona. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 12.
Ndio. Ndio.
Adapoti natoka tarehe 1 Januari tumekuwa tukiomba.
Yeah.
Leo ninatamani watu waweke simu zao mbali.
Aha. Sawa.
Ninatamani waweke simu zao mbali mpaka itakapofika saa 7 kamili waje kwa ushuhuda.
Ndio. Aha.
Kwa tutakachokifanya tutakuwa na neno kwa ufupi.
Ndio.
Hebu wacha tumshukuru Mungu. Wacha tumwambie Mungu asante.
Ndio.
Yaani kama tumeomba Januari, Februari, Machi mpaka leo Disemba. Kuna watu ambao hata siku moja hawajawahi kumwambia Mungu asante. Hebu leo twende kwa shuruti. Tutakuwa na maombi ya kumwambia Mungu asante.
Amen.
Ninajua unalo jambo la kumwambia Mungu asante. Kuna watu wameajiriwa, wamepata watoto, kuna watu waliolewa, kuna watu wamepandishwa vyeo, kuna watu wamemaliza la 7, kuna watu wamemaliza form 4. Hebu tumwambie Mungu, kwa kweli tumeomba jamani.
Tumeomba sana.
Wacha sana sana. Wacha leo tumwambie Mungu asante. Hata kama katika vile ambavyo vyote ulitegemea mwaka huu Mungu afanye hajafanya, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu asante.
Yeah. Asante.
Kwa ninatamani leo tutakuwa na maombi mfululizo ya muda mrefu.
Shukuru.
Hasa najua wale wapenda kuombewa tayari wameshanona.
Amen.
Jamani, hata kushukuru ni maombi ambayo yanaugusa moyo wa Bwana.
Kabisa.
Kwa hiyo leo ninatamani nitakuwa na neno kwa ufupi, baada ya hapo nitaingia kwenye shukurani moja kwa moja. Kwa nini natamani? Tafuta mahali ambapo utaomba.
Amen.
Tafuta mahali na ajenda yetu ya maombi leo ni shukrani. Watu wanadhani maombi sio shukrani, sio maombi. Maombi, shukrani ni maombi pia. Ila ninatamani nitakupa vitu vichache vya kujifunza, alafu tutaingia kwenye, ukipiga simu ni saa 7. Utakayepiga kabla ya saa 7 hatupokei sama.
Amen. Wamesikia tangazo letu kwa uzuri kabisa.
Afadhali. Kwa hiyo ukija saa 7 njoo na ushuhuda.
Ushuhuda.
Sasa ukija saa 7 sio ukasema kwa sababu hatujapokea simu basi ukachomekea na la kuombea, hatutaomba.
Okay.
Leo ni shukurani tu peke yake.
Ni shukrani na kumshuhudia Mungu
Una sadaka yako ya kumwambia Mungu amekupeleka mwaka mzima, amekupa neema ya ajira, amekupa mtaji, amekufungulia biashara, amekupa uzao, ametunza ndoa yako.
Amen.
Ulipata chochote mwaka huu? Hebu twende mbele za Mungu tumwambie Mungu asante.
Tumshukuru Mungu.
Asante. Ina nafasi kubwa sana kwenye madhabahu ya Mungu.
Amen.
Shukurani yoyote inayoonyesha mwitikio wa kutambua ulichotendewa.
Amen.
Kwa niombe wasikilizaji wetu leo mahitaji hatuta
Sawa, na mimi sasa hivi nibadilishe. Na mimi
Badilisha.
nabadilisha tangazo. Badala ya mahitaji, basi utaanza kutuma meseji yako ya shukrani ya kumwambia Mungu asante.
Yes. Amen. Ya shukurani, ya shukurani. Yes. Asante.
Leo ni tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2022.
Yeah. Amen.
Una kipi cha kumwambia Mungu asante?
Asante.
Mimi najua yapo mengi sana sana sana. Sema tu huwa watu hatupendi kushukuru.
Amen. Yes.
Tunapenda tu kusema naomba, naomba, naomba.
Niombe.
Lakini asante, shukrani ni kitu kigumu sana kwetu sisi wanadamu.
Ni mara chache sana. Amen.
Lakini Mungu wetu yeye uzuri hajali. Yaani kwa sababu anawaza kwamba sasa hawa watu nikienda kama hivyo wanavyotaka wao, nitabaki na wangapi?
Kweli.
Kwa hiyo anatuhurumia tu kila mara. Basi leo tunashukuru mwalimu ametukumbusha shukrani, asante.
Yes. Shukrani. Amen.
Haya, utatuma hiyo meseji yako ya shukrani ya asante. Usitume tena mahitaji, badilisha.
Yeah. Badilisha kabisa. Kama umeshatuma haina shida.
Badilisha kibao. Haina shida.
Lakini tunachotamani shukrani.
Shukrani utatuma nyingine.
Yeah.
Sawa.
Na ninachotamani na ripoti na leo wageukie ukuta. Yaani tafuta mahali. Hebu leo tafuta, hebu tafuta namna, omba.
Yeah.
Nilikuwa ninatamani ikiwezekana simu yako na vitu vingine viweke pembeni kabisa.
Mbali kabisa.
Leo mwambie Mungu ninatamani leo ni kushukuru mpaka saa 7.
Mpaka
Ikifika saa 7 kamili tutawasha simu zetu sasa kwamba sasa yes, tushuhudie Mungu katika mwaka mzima, kitu gani amekutendea, mahali gani amekuvusha, kitu gani amekuponya.
ili tumshuhudie Mungu.
Twende hivyo. Tumekuwa tukijiombea na tumekuwa tukiombea, yatosha. Wacha tumwambie Mungu asante.
Amen. Amen.
Amina. Kwa nitakuwa na kitu kwa neno kwa ufupi sana, kipande kile tulichokuwa tumeanza nacho ile siku ya Jumatatu. Tukishakimaliza hicho nitakuelekeza namna ya shukurani. Kabla tujaendelea, wacha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, kati ya mambo ambayo Hayafanywi na watu wengi ni kukushukuru. Hata yamkini tukitendewa ama hata tusipotendewa, ni watu wachache sana waliovuka na kufikia kipengele hicho cha kukushukuru katika viwango vya kutokujibiwa. Lakini pia kuna wakati tumetendewa zaidi ya akili zetu, ni mara chache tukarudi kwako kushukuru. Tumetamani tarehe 2 ya leo tuje mbele zako na mioyo ya shukurani. Toka Januari mpaka Disemba si kipindi kifupi, ni miezi 12 iliyokuwa imebeba matukio mengi, majanga, balaa, nuksi na mikosi. Kama Mungu umetufikisha tarehe 2 salama, wacha turudi kwako kwa moyo wa shukurani. Wako waliotendewa, wako walioponywa, wako waliojibiwa, wako waliovushwa, wako waliosikia kilio chao ukafanya, lakini pia wako ambao bado hujawatendea, hawajajibiwa, hawajaona dalili. Kwa umoja wetu tunatamani kuja mbele zako na neno la asante, neno la shukurani, kuonyesha mwitikio chanya katika hayo yote uliyotenda na ambayo hujatenda, tukijua ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kama hujafanya leo, utafanya kesho. Kama hujatenda mwaka huu, ukitupa kibali cha mwakani, liko jambo utafanya. Tunatamani tukuone. Tuandae tunapoingia kwenye tafakari ya neno, utuingize kwenye shukurani zitakazomimina mioyo yetu kwako, tukiwa na neno la asante. Tusaidie Mungu kukumbuka wema mwingi uliotutendea, fadhili, huruma, matendo yako makubwa yasiyoweza kuelezeka uliyoyafanya mwaka huu. Kuna watu waliumwa kiasi cha kufa, umewaponya. Kuna watu walizika ndugu zao wa karibu, umefanyika faraja. Kuna watu walilia wakihitaji ajira, umewafungulia neema. Kuna watu walihitaji uzao, umewapa utoto. Kuna watu walipita kwenye changamoto za ujauzito, huku nyamaza kimya. Kuna watu wamehamia kwenye nyumba zao. Kuna watu umewajalia kununua viwanja. Kuna watu umewapa biashara. Kuna watu umewapa mitaji na kodi. Mungu, tunatamani asubuhi ya leo tuje mbele zako kwa shukurani. Tujalie moyo wa shukurani. Tunajua kuna watu hawajatendewa, wanahitaji kuomba, lakini Mungu tugeuzie mioyo yetu siku ya leo, tuje mbele zako kwa shukurani. Najua adui hapendi tukushukuru, atatamani kutusemesha na kutuhubiria injili isiyofaa, lakini mioyo yetu imeamua leo kuja mbele zako kwa shukurani. Tujalie hiyo neema. Tunapopata muda mchache wa tafakari, weka ndani yetu kiu ya kutamani kukushukuru. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Tunaendelea na somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema tamani kumshukuru Mungu shukurani zisizokuwa za kawaida, ama shukurani zinazougusa moyo wa Mungu. Nimekuainishia shukurani mpaka namba 7, na ndiyo tulioanza nayo siku ya Jumatatu, yenye kichwa chenye maneno yanayosema kushukuru wakati umetendewa zaidi ya matarajio. Kushukuru wakati umetendewa zaidi ya matarajio. Nilikwambia kumbuka, kuna wakati Mungu anajibu zaidi ya, tulisoma kwenye Efeso 3 mstari wa 20. Nirudi tena hapo ili niweze kukupa hicho kilichoko kwenye kitabu cha Efeso 3 mstari wa 20. Wale waliokuwepo wanakumbuka namna ambavyo Paulo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu anaainisha mambo makubwa sana kwenye hicho kipande. Waefeso 3 mstari wa 20, sitamani kusema kwa kichwa ili kila mmoja ajue imeandikwa nini. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Nitakaone hilo neno, mambo ya ajabu mno. Tafsiri nyingine, mambo makubwa, mambo mazito kuliko yote tuyaombayo. Maana yake kuliko yote tunayoomba kwa maneno. Lakini cha pili, ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nimekuwa pia napenda sana kusoma kwenye tafsiri ya neno, kuna vitu vya ziada unaweza ukakutana navyo. Tafsiri ya neno ina kitu kinachosema hivi pale pale kwenye Waefeso 3:20, kuna kitu ninatamani ukidake. Waefeso 3 ule mstari wa 20, Biblia inasemaje? Inasema basi kwa yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu Yasiyopimika. Nilitaka uone hili neno, yasiyopimika ama yasiyoelezeka, kuliko yote tuombayo au tuwazavyo, kwa kadiri ya uweza wake utendao kazi ndani yetu. Nilitaka uone tafsiri ya hayo maneno kwamba Mungu ni Mungu atendaye kwa ukubwa. Anasema yeye anayeweza kufanya mambo ya ajabu mno, makubwa sana, ya kushangaza, yasiyoweza kupimika, yale yote tuyaombayo, tuyatarajiwayo ama tunayoyawaza. Nikasema kumbe unaweza ukaomba kwa kuongea, kwa kutamka, kwa kusema, lakini pia unaweza ukageuza mawazo yako kuwa chumba cha maombi. Mahali hapo, badala ya kuwaza ubaya, malalamiko na manunguniko, ukaachilia mazingira ya ajenda za kimaombi huku ukiwaza. Kwa misingi hiyo, kumbuka, Mungu anapopita kwenye mawazo akakutana na ajenda ya kimaombi, anajibu. Jina la Bwana libarikiwe. Inapotokea umetendewa zaidi ya vile ulivyotarajia, zaidi ya vile ulivyotamani, angalia, haitoshi na haifai tena na haikidhi haja ya moyo wako. Yaani neno asante linaweza likafika mahali ukaona halitoshelezi kwa namna yote na wala halifai. Mahali hapo ndipo kunakuwa na mambo ya ziada. Nikasema hizi ni nyakati ambazo mtu mmoja anaweza akaja mbele za Mungu si tena na neno la asante, kwa sababu tumeona kwamba kwa namna alivyotendewa neno asante halitoshelezi, neno asante linakosa mashiko, neno asante halifiti sawasawa kwenye msukumo wa moyo wa mtu aliyetendewa. Na ndio maana kuna watu wengine wanapotendewa jambo hilo wanakuja mbele za Bwana wakiwa wamebeba na sadaka, lakini haitoshi, wanasindikiza na machozi na kilio cha kwikwi, wengine wanapiga na magoti na kusujudu. Kwa nini? Akili na moyo wao vinakuwa vimezidiwa kwa kile kiwango walichotendewa na Mungu kisichokuwa cha kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Turudi pale kwenye kitabu cha Luka, kuna kitu ambacho ninatamani tukione. Ngoja nikusomee kwenye ile Union Version ambayo tumeizoea uone kilichoandikwa. Turudi pale kwenye Injili ya Luka mlango wa 17. Injili ya Luka mlango wa 17, nisome mstari wa 15 mpaka ule wa 16. Tumuone mtu mmoja alipotendewa zaidi ya matarajio, zaidi ya kiwango, namna alivyorudi kwa Mungu kwa shukurani. Mstari wa Luka 17 ule mstari wa 15 mpaka 16. Biblia inasema hivi: na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, ametakasika, ametendewa, anasema alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Taka uone hiyo ajenda, akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akashukuru, naye alikuwa ni Msamaria. Nitaka uone hiyo picha, kile alichokifanya baada ya kutendewa. Ukitaka kujua uzito wa shukurani hii ya mtu aliyetendewa zaidi ya matarajio, angalia namna walivyomwendea Yesu. Ukitaka kuona namna walivyomwendea Yesu ama ajenda za kimaombi zinavyotofautiana na ajenda za shukurani, na hasa unapotendewa kwa namna ya ziada, tusome pale pale Injili kama ilivyoandikwa na Luka mlango wa 17 anzia mstari wa 12. Anasema hivi: na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Angalia walichokifanya, wakasimama mbali. Mstari wa 13, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Wamemaliza. Ndicho walichobeba, ndicho kilichokuwa kwenye maombi yao pale walipotamani kutendewa. Wanasema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Lakini baada ya kutendewa, angalia, huyu Msamaria anafanya mambo manne. Jambo la kwanza, akarudi akimtukuza Mungu. Jambo la pili, kwa sauti kuu. Jambo la tatu, akaanguka kifudifudi. Jambo la nne, akashukuru. Mambo manne yamefanyika baada ya kutendewa. Lakini wakati anaomba, walitamka maneno mepesi kabisa, walitamka maneno machache, hawakuwa na kitu cha ziada. Angalia, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Lakini unapoenda ule mstari wa 15 na 16, anasema na mmojawapo alipoona kwamba amepona alirudi huku akimtukuza Mungu. Moja, kwa sauti kuu. Mbili, akaanguka kifudifudi. Tatu, akashukuru.
Naye alikuwa ni Msamaria. Nilitaka uone tofauti ya maombi na shukurani kwa mtu aliyetendewa kupita maelezo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mtu yeyote aliyetendewa, na hasa inapokuwa zaidi ya matarajio, kuna matendo, kuna maneno, kuna vitu vya ziada ambavyo huwa vinafanyika, ambavyo hivyo vinajaribu kuongeza mahali pa neno la asante ambalo kwa majira hayo vinakuwa havitoshi. Kwa hiyo kwa misingi hii, Msamaria alikosa lugha, alikosa maneno, alikosa matendo yanayoweza kuwasilisha zile hisia za mwitikio chanya kwa hicho alichotendewa. Lugha za kawaida zilishindikana. Angekuwa Mnyakyusa, Mchaga, Mpare, Msukuma, lugha yake isingetosha. Angekuwa anazungumza Kiswahili, neno asante lisingetosheleza. Angezungumza Kiingereza, angeona lile neno linaloashiria asante halifanani na kile ambacho Mungu ametenda kwenye moyo wa kwake. Na ndio maana nimekutajia yale matendo ya kwamba akamtukuza, akapaza sauti, akaanguka kifudifudi, akashukuru. Haleluya, libarikiwe jina la Bwana. Kuna nyakati ukitendewa unakosa lugha, unakosa maneno, unakosa matendo yanayoweza kuwasilisha zile hisia na mwitikio chanya wa hicho ulichotendewa. Na ndio maana alijikuta anafanya matendo ambayo hakuyategemea. Lengo lilikuwa ni nini? Kuwasilisha zile hisia za shukurani kwa yale matendo makubwa aliyotendewa. Unisikilize. Kwa maana nyingine, kipindi hiki mtu yoyote aliyetendewa hawezi kupanga, hawezi kujiandaa, hawezi kujua ni namna ipi sahihi inayoweza kuwasilisha zile shukurani alizonazo, alizotendewa mbele za Mungu. Zinakosekana. Huwezi ukajipanga kutoka nyumbani kwamba leo nitaenda kufanya 1, 2, 3. Ghafla unaposogelea madhabahu unashangaa hali ya hewa, upepo unabadilika, machozi yanaanza kutoka. Hata kama ni mgumu hutoage machozi, lakini unapokumbuka namna ulivyotendewa unajikuta machozi yanaburujika. Angalia, tulisoma hii Wathesalonike wa kwanza 3:9. Wathesalonike wa kwanza 3:9 tuliona namna Paulo anavyoanza na sentensi hii nzito. Anasema, maana ni shukurani gani tuwezayo kumlipa Mungu? Unakumbuka tulisoma ni shukurani gani tuwezayo kumlipa Mungu? Maana yake alifika mahali aliona shukurani za kawaida zilizozoeleka ambazo amekuwa akizitumia nyakati zote, kwa namna hii haitoshelezi, kwa namna hii haifai, kwa namna hii inapungukiwa kitu anachotamani kuweza kufanya. Na ndio maana anawauliza Wathesalonike, ni kwa shukurani gani tuwezayo kumlipa Mungu? Tuwezayo kumlipa Mungu. Angalia tafsiri ya neno, anasema, je, tunawezaje kumshukuru Mungu kwa kiasi cha kutosha? Maana yake hiki tulicho nacho cha maneno, cha lugha, cha matendo haya ya kawaida hakitoshelezi, hakifanani, hakina mashiko ya kile ambacho tumetendewa. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoona Mungu amekwenda pamoja na wewe toka Januari hii ni Disemba, tambua kile ulichotendewa na Mungu. Tambua. Tambua. Hata saa hii unaweza ukakaa mahali fulani ukashika peni yako ukaainisha ya kwamba ni Mungu amefanya, ni Mungu amenitetea, ni Mungu amenipigania, ni Mungu amenivusha. Thamini hayo ambayo Mungu ametenda kwako, lakini pia onyesha mwitikio chanya kwa kule kumshukuru Mungu kwa namna alivyokutendea. Mimi ninajua hata tungekupa nafasi ya kuainisha mambo ambayo Mungu amefanya toka Januari hii ni Disemba, unalo jambo la kumwambia Mungu asante. Una kitu cha kumwambia Mungu asante. Saa zingine ni tu kwa sababu bahati mbaya huwa tunajisahau, tunapovuka tunaanza kuhesabu akili na ufahamu wetu, ujanja, watoto tulionao, mali, fedha, miradi tulionayo. Hatukumbuki ya kwamba Mungu ametumia hiyo kama mkono wa kufanya alichotaka kufanya. Na haturudishi sifa kwa Mungu, haturudishi shukurani kwa Mungu. Na ndio maana kila wakati tumekuwa ni watu wa kuomba. No, ndio maana leo tumetamani tumwambie Mungu asante. Tunatamani tumwambie Mungu asante. Mungu atambue ya kwamba tumetambua, tumeelewa ya kwamba tulivyo na tulivyo navyo ni kwa sababu ni yeye amefanya.
Wako wenzetu wameondoka, wametangulia. Wako wenzetu walipata magonjwa magumu na mazito. Wako wenzetu walipata ajali mbaya. Wako wenzetu walipita kwenye mazingira magumu. Inawezekana hata tunapozungumza wewe ni mmojawapo wa hao waliofiwa na watu wa karibu. Umepoteza ndugu zako, umezika sana mwaka huu. Na inawezekana umeumwa, madaktari wamekuambia una ugonjwa usiokuwa na tiba wala chanjo. Nataka nikuambie, ile tu kufika Disemba 2 ukawa na uhai, ukawa na uzima, ukawa na afya, mapigo ya moyo yanadunda kifuani, unaweza kuvuta pumzi. Nenda mbele za Bwana, mwambie asante. Mwambie asante. Mama, inawezekana ulienda leba mwaka huu, mwambie Mungu asante. Ulifanyiwa operation ambayo ilikuwa very complicated na umetoka salama, maisha yako yanaendelea. Ninatamani nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu asante. Umesafiri na magari na bodaboda na bajaji, vyombo ambavyo vimetengenezwa kwa mikono ya mwanadamu vina udhaifu. Kama wenzako walipata ajali, wao umevuka salama. Hebu tumwambie Mungu asante. Inawezekana kuna changamoto za kindoa, za kifamilia, ulipita kwenye kona ngumu na baya. Ninachotamani mchana wa leo, hebu tuende mbele za Mungu kwa neno la asante. Tamani kutafuta mahali pa utulivu. Tamani kutafuta mahali ambapo unaweza kumshukuru Mungu. Kama una ratiba ambazo unaweza ukazifanya hata baadaye, hebu sitisha. Tafuta mahali, hebu tuende tumshukuru Mungu. Ninajua ndani yako unatamani uombe, lakini leo mwambie Mungu, ninatamani nitambue ulichonitendea. Ni kweli nina mahitaji mengi, lakini wacha leo nikwambie Mungu asante. Jambo la kwanza, twende tumwambie Mungu asante kwa mwaka mzima kwamba ametutunza. Amekuwa Mungu kwetu, amekuwa ni msaada wetu wa karibu. Leo ninatamani nitakuwa nakutajia pointi za shukrani. Ndo tunaanza maombi hivyo, ndo tunaanza maombi. Kwa kama unaangalia TV, ninajua wengine ndo mmeshika simu, hebu weka pembe, pata nafasi ya kumshukuru Mungu rafiki yangu. Usije ukadhani ni kwamba neema hiyo ni wewe tu uliyepata. Kuna wenzako walitamani hawakuipata. Hebu pata muda wa kumshukuru Mungu. Wengine saa hii ndo kwanza wanaangalia hebu zima TV yako. Hebu tumshukuru Mungu. Twende mbele za Bwana. Wengine saa hivi ndo wanataka kujiandaa kuosha vyombo. Hebu pata muda wa kumshukuru Mungu. Hujafika Disemba kwa sababu ya ujanja wako weye. Si nguvu zako, si chochote ulichokuwa nacho. Kama Mungu amefanya, kwa nini unakosa hata muda wa kumshukuru Mungu? Bwana Yesu, tunakuja mbele ya madhabahu yako mchana huu wa leo. Hatuna ajenda nyingine. Tumekuwa tukikuomba toka Januari mpaka hii Disemba. Tumetamani kuja mbele za uso wako na neno la shukurani, na neno la asante, na neno la shukurani mbele za uso wako, kwamba ni wewe peke yako, wewe peke yako uliyetutendea. Ni wewe uliyefanyika, e Bwana, baraka, uliye Mungu wa miungu yote. Umekuwa mtetezi wetu, umekuwa msaada wetu wa karibu, umekuwa faraja, umekuwa tumaini letu, umekuwa ngao na kigao, umefanyika yote katika yote kwenye maisha yetu. Hatujasikia kupungukiwa wala kutindikiwa tulipokuwa pamoja na wewe. Tumeuona mkono wako, wema wako na nguvu zako za kimbingu. Umetenda kwa ukubwa kuliko tulivyoomba, umefanya zaidi ya tulivyotarajia. Daudi anasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa nasi katika mwaka huu uliobeba vitu vingi, majanga, balaa, nuksi na mikosi, misiba na mauti, ajali za kila namna, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Mungu uliyetutetea nyakati za magonjwa, uliyetuvusha wakati wa misiba, ukafanyika faraja kwenye mioyo yetu. Tuliuona mkono wako, fadhili, rehema, huruma zako. Hata kama uchumi uliyumba, e Mungu, hatukulala na njaa. Ulifanyika, e Bwana, bori kisiko ropo kosakarapa. Umetenda kwa ukubwa zaidi ya tulivyoomba na tulivyowaza. Kama si wewe Bwana, kama si wewe. Ni mwaka ambao Bwana tumeshuhudia matukio mengi, tumeshuhudia ajali kubwa, watu wamepoteza maisha, wengine wamepata ulemavu wa kudumu. Rikasiko ropo kosaka. Kuna watu tumeshuhudia wakiwa na magonjwa makubwa mazito yanayotamkwa kwa kitisho. Tumekuwa na Mungu ukituepusha na mabalaa na mikosi na roho mbaya. Ulituepusha na roho za mauti, zilizojiandaa kwa ajili yetu. O Mungu, tunakushukuru Baba, tunakutukuza Jehova. Ulituepusha na misiba na mitego ya adui, ulisimama upande wetu. Adui aliandaa mitego kwa ajili yetu, ukaitegua mitego, tumekuwa salama. Aliweka mibigiri na michongoma, ukatubeba kwa mikono yako Jehova. Alichimba mashimo akitamani kutuangamiza, mkono wako umekuwa juu yetu ukituvusha hata nyakati ngumu na za uzito na ukame na ukaufu, huku nyamaza kimya kwa ajili yetu. Tunalo neno la asante kwako, tunalo neno la shukurani mbele za madhabahu yako. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Mimina moyo wako kwa shukurani. Tunatamani tumwambie Mungu asante, tunatamani tumwambie Mungu asante. Ulivyo na ulivyo navyo, si kwa nguvu zako, si ujanja, si akili, si ufahamu, si chochote ulicho nacho. Ni neema, ni rehema, ni mkono wa Mungu ulio hodari. Nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Ninatamani umshukuru Mungu tena. Mshukuru Mungu kwa kutunza viungo vyako. Ametunza kichwa, shingo, mabega, mikono, kifua. Ametunza kiuno na miguu. Ametunza mapigo ya moyo wako. Ametunza figo, ametunza maini, ametunza utumbo mkubwa na mwembamba. Ametunza mfumo wa chakula, maji, ametunza mfumo wa sukari, kila kitu kimekuwa salama. Nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Ninatamani umshukuru Mungu. Ninalotamani rudia, hata kama huna maneno ya kusema, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante, tunakushukuru mno. Hakika tumeuona mkono wako, tumeuona wema na fadhili zako, tumeyaona matendo yako makubwa, e Bwana. Tumeuona mkono wako, tumeuona uweza, mamlaka na baraka zako. Umekuwa kwetu Baba, umekuwa kwetu faraja, umekuwa kwetu tumaini, umekuwa kwetu msaada, umekuwa kwetu jibu, umekuwa kwetu kila kitu. Na ndio maana tunakuja mbele za uso wako, tunalo neno la asante. Mungu, hatuko hivi tulivyo kwa sababu ya bidii zetu, kwa sababu ya uwezo na ujanja wetu. Ni neema, ni neema na ni mkono wako, ni uweza wako e Bwana. Tunakutukuza na kulibariki jina lako. Ni wewe peke yako unastahili shukurani za mioyo yetu, nasi tunakuja mbele za uso wako tukiwa na neno la asante, tukikubariki, tukikutukuza, tukikuadhimisha, tukikusifu, tukikushangilia, tukikuhimidi peke yako. Pori kasaka rapoko saka. Sante kwa ajili ya mama na baba huyu, sante kwa ajili ya kaka na dada na mtoto huyu. Ameuona mkono wako na sahi moyo wake unabibidika siko ropoko sikarapa. Machozi yake yanamiminika anapokumbuka namna ambavyo umempeleka mwaka huu, pamoja na changamoto nyingi alizopitia, lakini aliuona mkono wako, aliziona baraka zako. Hata alipopita katika bonde la uvuli wa mauti, gongo lako na fimbo yako havikunyamaza kimya, vilimuongoza. Ulimwandalia meza katikati ya watesi waliomkusudia na kumnenea mabaya, ukamvusha kawa salama. Rikasiko ropoko saka ropoko sika rapa kasika rapa kasaka ropoko saka rapa kasaka. Endelea kushukuru, endelea kushukuru. Mungu ametunza uhai wako, Mungu ametunza uzima wako, Mungu ametunza afya yako, si kwa sababu ya chochote ulicho nacho. Ni neema ya Bwana na ni mkono wa Mungu uliokuwa pamoja na wewe. Nasi tunaachilia boriki sika ropoko sika rapa kasaka rapa. Wewe ni ushuhuda borika saka rapoko sikirikasaka, ni ushuhuda unaotembea. Tukikuona uko hai, tunamuona Mungu kwa ajili yako. Tukiyaona matendo ambayo Bwana ametenda kwa ajili yako, tunauona mkono wa Bwana ulio hodari. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu asante. Hauko kwa sababu ya matakwa yako, hauko kwa sababu ya nguvu na akili zako, hauko kwa sababu umetamani na umependa, haupo kwa sababu umefanya bidii za kwako, si kwa sababu ya chakula bora peke yake, si kwa sababu ya daktari wa familia, si kwa sababu ya kibori kasaka rapori kisikarapa. Ni neema na uweza wa Bwana. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu ni wewe peke yako. Mwambie Mungu ni wewe uliyenitetea, uliyenitunza, uliyenilinda, uliyenipigania, uliyeniepusha na kila ubaya. Nguvu za giza, wachawi na walozi walipopanga majeshi kwa ajili yangu, wewe uligeuka ukawa Bwana wa majeshi, ukapigana upande wangu. Hata mengine sikuyaona.
Lakini nimekuwa salama. Siko salama kwa sababu nina fensi ya umeme, siko salama kwa sababu ni matakwa na matabori kasiko ropoko saka rapaka ropoko sika rapoko sikirikasaka. Yesu peke yako, peke yako, mwamba wetu wa uzima, uliyeborikisika rapako sikirika sakarapa, uliye nyota ya alfajiri, mapambazuko yetu, uliye jawabu la kila haja tulio nayo, ni mwema, ni mwaminifu kwetu Baba. Tumeuona mkono wako 2022 toka Januari na Disemba. Wako ndugu zetu waliofunga ndoa mwaka huu, e Bwana, iwe ni Januari, iwe ni Februari, iwe ni Machi, iwe ni April, iwe ni Juborika sika rapoko sika rapaka saka. Wale waliofunga ndoa mwaka huu, hebu twende mbele za Bwana. Ni watoto wako ama ni wewe mwenyewe? Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu asante, si kwa sababu ya urembo wako, si kwa sababu ya utanashati wako, si kwa sababu ya chochote ulichokuwa nacho, ni neema. Mwambie Bwana, ninakushukuru, ni wewe uliyenitetea, uliyenipigania, uliyenifanikisha, ukaniborika sika rapoko sika rapa rika siko ropoko saka. Kumbuka vita uliopitia, mapingamizi uliyoyapitia, lakini Mungu aliachilia neema na mkono wake ukawa juu yako, ukafanikiwa, ukaiona neema yako. Mwambie Bwana asante, asante. Borikisika rapoko saka rapoko sikirika. Wako walioomba watoto muda mrefu, 2022 Mungu amewajalia neema. Wako walio wajawazito na wale waliopata watoto. Hebu nenda mbele za Bwana kwa shukurani, mwambie Bwana, kama si wewe, kama si wewe, Israeli na aseme sasa, riko soko ropoko saka rapa kasaka. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, wakatunenea maneno mabaya, wakatufunga kwa vinywa vya maneno yao, wakatamka maneno na maapizi na manuizi kwenye madhabahu mbaya, lakini Baba amefanya kwa viwango vya tofauti. Ameachilia uzao kwenye matumbo na viuno vya wababa na wamama hawa, ameachilia uzao kwenye familia hii, ameachilia kicheko na furaha tena, ameachilia uzabori kasika rapoko sakarapa. Mungu tunakushukuru mno, Mungu tunakuhimidi, Mungu tunakutukuza. Wako wale ambao kila walikuwa wakipata mimba zinaharibika, lakini saa hii wamepakata watoto na kunyonyesha. Wako ambao hawakupata watoto muda mrefu, walitukanwa na kusimangwa, walidharauliwa na kukebehiwa, lakini Mungu kafanya na ukatenda. Mungu tunalitukuza na kuliadhimisha jina lako, jina kuu, jina takatifu, jina teule lenye uweza na nguvu zote, lililofanya kwa mama na kwa baba huyu. Umeachilia kicheko na zawadi ya uzao, nasi tunakubariki na kukutukuza uliye Mungu mwenyezi. Pokea sifa, heshima na adhama peke yako, uliye Baba na uliye Mungu, kwa ajili ya uzao. Borika saka rapoko saka rapa rika siko ropoko saka. Mshukuru Bwana, mshukuru Mungu, mwadhimishe Bwana. Umepata kazi mwaka huu, kazi yoyote iwe ni ya kujiajiri ama ya kuajiriwa, umefanikiwa kupata kazi. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu asante, mwambie ni uaminifu wako, mwambie ni mkono wako, si akili wala si ujanja wangu, ni wewe peke yako uliyesimama paporika sakarapoko sikarapa ropoko sakarapoko sakarapa. Endelea kuomba, endelea kushukuru, endelea kushukuru. Ajenda yetu leo ni kushukuru. Ajenda yetu leo ni kumwambia Mungu asante. Umefanikiwa kuanzisha biashara na miradi, nenda mbele za Bwana, mwambie asante. Hata kama ni kuku mmoja, hata kama ni banda dogo, hata kama umeanza kufuga kuku wachache wa nyama, hata kama wako 20, mwambie Mungu asante. Usidharau hicho ambacho umefanya. Haukuwa nacho hapo mwanzo, haukufanya bori kasiko ropo kosaka rapa kasaka. Kama umeanza ni hatua, kama umeanza umepata uzoefu. Hata kama ulianza wakafa, usife moyo, endelea, mwambie Mungu asante, hata hilo nimepata uzoefu. Hata katika mzoga iko asali. Inawezekana unaona kama vile umepata hasara, no, ni darasa. Na ndio maana wakati wa kusoma tunalipa ada, ni kana kwamba tunapoteza, lakini mwisho wa siku watoto wakimaliza wanavuna kile walichopanda. Na ndio maana ni vema kwenda mbele za Bwana kwa shukurani. Umeanzisha miradi, umeanzisha Kampuni, umeanzisha biashara, umeanzisha chochote, nenda mbele za Bwana kwa shukurani, mwambie Mungu asante, ninalibariki, ninalitukuza, ninaliadhimisha, ninalisifu, ninaliabudu jina lako, jina kuu, jina teule, jina lenye mamlaka na nguvu zote. Nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Sitamani kukuona umefunika mdomo, ninatamani nikuone umefungua kinywa chako. Ukienda mbele za Bwana kwa shukurani, mwambie Mungu tena asante, mwambie Mungu asante tena, mwambie Mungu ninakubariki peke yako. Ndiwe uliyeniwezesha, ndiwe uliyenifanikisha, ndiwe uliyeniinulia e Bwana Kushi na Seba, hata nikavuka nikafika mahali hapa. Inawezekana uliumwa ugonjwa ambao ndugu zako walikukatia tamaa, walivunjika moyo, walijua kabisa haiwezekani, wakajua hapo ndio mwisho. Daudi anasema sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makubwa ya Bwana. Unayo nafasi na fursa ya kuyasimulia hayo matendo makuu ya Bwana aliyokutendea, aliyokupigania, aliyokuvusha, aliyokuonekania. Inawezekana walianza kuchangishana fedha kwa ajili ya maziko, lakini wameshangaa Mungu amekuinua tena. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu ninakubariki, ninakutukuza, ninakushukuru. Ulinionekania, ulifanya, ulitenda. Hata wewe ambaye unaumwa, yamkini toka Januari mpaka leo bado huoni nafuu, huoni kuvuka katika hilo, ile tu kuwa hai mpaka leo. Nenda mbele za Bwana, mwadhimishe, mtukuze, mshukuru Mungu wako kwa uaminifu, wema, ukuu na matendo yake makubwa aliyoyafanya kwako. Nenda mbele za Bwana. Bori kasiko ropoko saka rapoko sikirikasaka ropoko saka rapoko sikirikasika rapakasaka. Shukuru Mungu wewe uliyemaliza masomo mwaka huu, iwe ni darasa la 7, iwe ni form 4. Nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Mungu amekujalia hiyo neema. Kuna wenzako walianza hawakupata hiyo nafasi ya kumaliza masomo. Nilikuwa nasikiliza taarifa asubuhi, kuna watu waliumwa hawakumaliza masomo yao, hata kama NECTA wamewaruhusu kufanya tena. Wewe ulifanikiwa ukafanya mitihani yote, ulikuwa salama. Wenzako waliumwa, wenzako walifiwa, wenzako walipata dharura, hawakumaliza mitihani yao. Wengine walikosa ada, wengine walikosa chochote, wakashindwa kumaliza kidato hicho ulichomaliza, darasa ulilomaliza. Kama wewe umemaliza, watoto wako wamemaliza, mbona humshukuru Mungu kwa hilo? Mbona hutambui? Usije ukadhani ni kawaida. Kuna wengine walipanga hayakufanikiwa yale waliopanga. Nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Ninatamani mimina moyo wako kwa shukurani. Jiachilie mbele za Bwana kwa shukurani. Shukuru Mungu tena, shukuru Mungu tena, shukuru Mungu tena, shukuru Mungu tena. Mwambie Mungu asante, nimeuona mkono wako, nimeuona wema wako, nimeziona fadhili zako, nimeziona nguvu zako, nimeuona mkono na uweza wako ukitembea pamoja nami katika masomo yangu ama masomo ya mtoto wangu. Mwambie Mungu asante tena. Bori kisika rapoko saka rapoko sikirika. Ni wewe mfalme, ni wewe kimbilio, tumaini letu, ni wewe uliye yote katika yote, ni wewe uliye msaada wetu wa karibu, ni wewe uliye borika saka rapori kisika rapoko saka rapa rika siko ropoko sika rapa kasaka rapo rika siko ropoko saka rapa. Endelea kumshukuru Mungu, mwambie Mungu ni wewe peke yako. Tunatamani kumshukuru Mungu kwa wale waliokuwa na kesi mahakamani, kesi za borika siko ropoko saka, ama ulikuwa gerezani na umepata neema, umetoka, iwe ni kwa kumaliza muda wao au kwa namna iwayo yoyote, hauko tena gerezani. Rika saka rapoko sikiriko sikarapako sikarapa kasaka. Tunakushukuru, tunakubariki, uliye mtetezi wetu, msaada wetu wa karibu, kimbilio, uliye yote katika yote, uliye ukamilifu na utoshelevu. Tunakuja mbele za uso wako na neno la shukurani, na neno la shukurani. Pokea shukurani za mioyo yetu. Ni wewe peke yako unayestahili, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe msaada wetu wa karibu, kimbilio, tumaini letu, ni wewe uliye yote katika yote. Pokea heshima za mioyo yetu, adhama na shukurani zikurudie peke yako, uliye mwamba wetu wa uzima, kimbiliko pori kasika rapa ropoko saka rapori kisika rapa kasaka rika siko ropoko saka rapa. Umefanya, umeonekana, umedhihirika, umetenda kwa ukubwa, nasi tumeshuhudia ukiwatetea watoto wako hawa. Wengine Walikuwa wanadai, wengine zilikuwa ni kesi mbaya, wengine zilikuwa ni kesi hatarishi, lakini Mungu uliye mtetezi wetu, msaada wetu wa karibu, uliye yote katika yote, umefanya na umeonekana tena kwa ukubwa, nasi tunakutukuza peke yako, ulioko niko ambaye uko. Wengine walikuwa wanawadai makampuni au mashirika na taasisi mahali walikokuwa wanafanyia kazi, lakini hawajawalipa haki zao. 2022 Mungu umetenda, nao wanashuhudia ya kwamba wamekuona na wameiona neema na mkono wako, wameziona baraka na nguvu zako za kimbingu zikidhihirika, zikitenda kwa upya. Hata wale waliokuwa wanawadai madeni wamelipa. Mungu tunakubariki na kukutukuza mno, tunauona mkono wako 2022. Ni wewe uliye mwema, ni wewe uliye mwaminifu, ni wewe uliye msaada wetu wa karibu, ni wewe uliye kimbilio na tumaini letu, ni wewe ulio toshelevu na wewe ulio yote katika yote. Pokea sifa na heshima peke yako, uliye niko ambaye uko. Umefanya kwa ukubwa kuliko vile tulivyoomba, umefanya zaidi ya vile tulivyowaza. Karapori kisika rapo kosaka. Lakini matokeo ya darasa la 7 yametoka, mtoto wako unajua amefaulu. Nenda mbele za Bwana. Mbona hujapata nafasi ya kumshukuru? Mbona hujaenda mbele za Bwana kumwambia Mungu asante? Mbona hujatamka neno la asante kwa Mungu aliyemtetea mtoto wako? Haimaanishi tu kwa sababu mtoto wako alikuwa salama, mtoto wako alikuwa na akili, mtoto wako alikuwa na uweza, ulimpeleka kwenye shule nzuri. Mungu alifanya, na ndio maana mtoto wako amefika mahali hapo. Tunatamani kwenda mbele za Bwana na neno la shukurani na neno la asante. Rika saka rapoko sika rapoko saka rapa kasika rapa kasaka. Mimi na moyo wako jiachilie mbele za Bwana. Mwambie Mungu ninakushukuru mno. Mwambie Mungu ninakutukuza mno. Mwambie Bwana nimeuona mkono wako. Umekuwa Mungu, umekuwa msaada, umekuwa kimbilio, umekuwa ukamilifu, umekuwa utoshelevu, umefanya zaidi ya vile tulivyoomba na tulivyowaza. Hakika wewe ni Mungu unayestahili sifa na heshima hizo. Ni wewe peke yako uliye niko ambaye uko, uliye msaada wetu wa karibu, kimbilio, tumaini, uliye yote katika yote. Lakini pia inawezekana kwenye mipango uliyokuwa umepanga 2022 unaona mafanikio, hata kama imefanikiwa nusu ama robo ama robo tatu, vyovyote vile, nenda mbele za Mungu. Haujafanya kwa sababu ya uwezo wako. Ulikuwa huna nyumba, umepata nyumba yako, umehamia, hata kama haijaisha. Ulikuwa hauna kiwanja, umenunua kiwanja, umeanza kuwekeza kwa habari za ujenzi. Ulikuwa hauna chochote 2022, kuna jambo umefanya kwenye mipango na ratiba zako, kwenye kile ulichotamani Mungu afanye, ameonekana akifanya. Sasa ninajua kila moja kwenye yale malengo tuliyokubaliana tuwe nayo Januari, ninaomba yaweke kwenye madhabahu ya Bwana. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu nimekuona, nimeuona mkono wako, nimeziona fadhili na muweza wako, nimeziona rehema na nguvu zako na ukuu wako wa kimbingu. Haujanyamaza wala hukukaa kimya, ulifanya na ulitenda kwa ukubwa. Nami ninakubariki na kukutukuza Mungu uliyefanya haya yote. Haukufanya kwa sababu ya bidii na akili zetu, ulifanya kwa sababu wewe ni baba yetu na ni Mungu wetu. Nasi tumeuona mkono wako, tumeziona fadhili, rehema na huruma zako, tumeuona msaada na nguvu zako za kimbingu, tumeuona udhihirisho wako wa kimbingu ukifanya katikati yetu. Umefanya zaidi ya tulivyoomba, umefanya zaidi ya tulivyowaza, umefanya zaidi ya chochote tulichokitarajia. Umekuwa ni Mungu mkubwa, umetenda, umefanya, umetuonekania. Nasi tunashindwa kuwa na lugha sahihi ya kuja mbele za madhabahu yako. Tunabaki kuja na neno la shukurani kwa sababu ni wewe uliyetutendea, ni wewe uliyetujibia, ni wewe uliyetupigania, ni wewe uliyetufanikisha, ni wewe uliyetuhurumia, ni wewe uliyesimama upande wetu, ni wewe peke yako uliyefanya na kutenda. Kuna watu ambao wameponywa 2022, ule ugonjwa uliokutesa muda mrefu, ile shida ya afya iliyokuwa inakutesa muda mrefu, uko huru na umefunguliwa. Nenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukurani, mwambie Mungu asante. Ni wewe peke yako, ni wewe baba yangu, ni wewe msaada wangu wa karibu. Rika siko ropoko saka rapoko siki rika saka rapa. Endelea kushukuru mtu wa Mungu, usichoke. Shukurani zinaleta matokeo. Shukurani zinaleta matokeo, tena matokeo chanya. Shukurani zina impact kwenye maisha yako ya kiroho. Na ndio maana nimetamani siku ya leo tarehe 2 Disemba twende mbele za Bwana na shukurani. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Kila kitu kinachokuja kwenye akili zako, kinachokuja kwenye ufahamu wako juu ya kila ambacho unajua si nguvu zako na si uwezo wako, mshukuru Mungu. Hata vile ambavyo unadhani ni akili zako, ni Mungu alizitumia akili zako Fanikisha. Nenda mbele za Bwana kwa shukurani, usinyamaze kimya. Ninajua una mambo mengi, nenda mbele za Bwana, mshukuru tena Mungu, mshukuru tena Mungu, mshukuru tena Mungu, mshukuru tena Mungu. Kuna watu walijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, kuna watu walipokea nguvu mpya ya maombi, walihuishwa. Ulipokea neno na ujumbe wa neno la Mungu ukagusa maisha yako, yamebadilika, sio yule tena wa kabla ya kusikiliza vipindi hivi. Nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Rika sakarapo karapori kisikarapa. Ni wewe peke yako uliyetutendea mambo ya mwilini na ya rohoni. Ni wewe peke yako uliyesimama upande wetu, uliyesimama na kutenda kwa ukubwa, ukafanya kwa viwango vya tofauti kuliko tulivyodhani. Umekuwa baba, umekuwa faraja, umekuwa tumaini, umekuwa jawabu, umekuwa kibori kasiko ropoko sikarapoko sekarapoko sakarapa rika siko ropoko saka. Ndoto mbaya zilikukamata, lakini 2022 Mungu amefanya jini mahaba limeachia maisha yako. Nenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu. Ulikuwa huna moyo wa kutoa sadaka, Mungu amekupa kibali 2022, umetoa sadaka na umeona matokeo. Ulikuwa huna kiu ya maombi, Mungu amefanya kitu ndani ya moyo wako 2022. Nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Kuna mahali Mungu amekupeleka kupitia vipindi hivi. Nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Familia yako imebadilika, ndoa yako kuna hatua imepiga, wazazi wako kuna hatua imefanyika, ndugu zako walikuwa wamepotea wamerudi nyumbani, wale tuna watu walikuwa hawakumbuki kurudi nyumbani kusalimia, wameanza kurudi. Nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Una watoto wanaojitambua, wamekuwa ni wanajielewa na wanafanya mambo naelewa. Usije ukadhani ni akili zao, ni akili za borika saka rapoko sikirika saka rapoko saka rapa rika saka rapoko saka. Mungu amekubarikia, ametunza chanzo chako cha kipato. Wewe ni dereva wa bodaboda, ni dereva wa mabasi, ni dereva wa daradara, ni dereva wa mwendo kasi. Mungu amekupa mahali ambapo unapata kipato. Mwambie Mungu asante. Ni dada wa kazi, mshukuru Mungu. Ni afisa, ni mkurugenzi, uko kwenye nafasi fulani, unafanya kazi inayokupa kipato. Wako wenzako hawajaweza kufanikiwa kuwa hivyo. Una viungo, Mungu amekutunza na viungo hivyo vyako. Kuna wenzako wamepungukiwa kiungo kimojawapo. Hata kama umepungukiwa kimoja, wenzako wamepungukiwa vyote. Nenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukurani. Karapori kisi karapori kasaka riko soko ropoko sikarapoko sikirika sakarapa. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Ni wewe peke yako, ni wewe Mungu uliye msaada wetu wa karibu, uliye yote katika yote. Ni wewe uliotoshelevu katika kila hatua na katika kila eneo. Tunalibariki, tunalitukuza, tunaliadhimisha jina lako, jina teule, jina kuu, jina lenye uwezo, lililotufanya tuwe hivi tulivyo. Na kwa hilo ndiko tunakojivunia, ndiko tunakopata ujasiri, tukiamini ya kwamba ni wewe peke yako. Bori kasaka rapori kisika rapa kasaka. Daudi anasema haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele, naye aweza kuyanena matendo makuu ya Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. E Bwana, unikumbushe mimi kwa kibali nikasiko ropoko sikarapori kasaka rapa kasaka. Umetenda kwa ukubwa, umetenda kwa kopori kasikiriko sikarapa kasaka. Umekuwa ni Mungu kwetu, umekuwa ni Baba kwetu, umekuwa mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Umekuwa ni mwema kuliko borikisikarapa kasikirikosokoropo rikasakarapa kasikoropo kosakarapa rikasikoropo kosikoropo kosakarapa rikasikoropo kosakarapa kosikirikasaka. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kulitukuza na kulimbia jina lake, yeye aliye mkuu, yeye peke yako aliye mkuu kuliko vitu vyote. Haleluya! Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika makutano. Matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana, yapendezayo nayo. Kazi yake ni heshima na adhama, haki yake yakaa milele. Amefanya ukumbusho wa matendo yake makubwa na ya ajabu, Bwana ni mwenye fadhili na rehema, amewapa wamchao chakula, atalikumbuka agano lake milele. Na ndio maana nikuhakikishia hata kuacha katikati ya kila eneo. Kumbuka liko agano kwa wamchao na Mungu wao, na Mungu madamu ni Mungu wako, hatalisahau agano aliloliweka juu yako. Amewajulisha watu wake uweza wa matendo yake, kwa kuwapa urithi mataifa. Mungu ataachilia urithi kwa ajili yako, ataachilia sebori kasaka rapori kasaka. Matendo ya Mungu, matendo ya mkono wake ni kweli, na hukumu na maagizo yake yote ni amina. Yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili. Katika kila lilolifanya 2022 limefanyika katika kweli na adili, hakuna lililofanyika chini ya kiwango. Amewapelekea watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe milele. Jina lake ni takatifu, nalo huogopwa na kila mwenye uhai. Ni wewe uliye Mungu wetu na Baba yetu, ni wewe uliye mwaminifu kiwango cha kuaminiwa, ni Mungu uliye msaada wetu wa karibu, uliye utoshelevu katika mambo yote. Tunalibariki na kulitukuza jina lako Yawe. Peke yako uliye yote katika yote, peke yako uliye utoshelevu na ukamilifu katika mambo yote. Tunauleta mwezi wa 12 kwenye madhabahu yako sasa. Mungu, ni mwezi wa mwisho wa mwaka 2022. Umenenewa mengi na watu wengi. Wengine wameutabiria kama ni mwaka wa ajali, ni mwaka wa mabaya, ni mwaka uliobeba sikukuu na matumizi mengi, ni mwaka uliosemewa kila kilicho kibaya. Sikia Disemba, tunakuleta kwenye madhabahu ya Bwana, na neno la Mungu liko dhahiri ya kwamba kila kitu ni mtumishi wake. Tunakugeuza kuwa mtumishi wa Mungu, simame upande wetu, ufanye kilicho cha Mungu. Maneno mabaya yaliyonenwa juu yako tunayafuta, tunayavunja na kuyaharibu. Hakutakuwa na ajali katika jina la Yesu, iwe ni barabarani, iwe ni angani, iwe ni kwenye maji. Tunavunja na kufuta maagano na madhabahu zozote zilizopanga na kukusudia ajali na mauti, zilizopanga kutafuna na kunywa damu za watu. Tunanyunyiza damu ya kafara ipitayo makafara yote, damu ya mwana kondoo ya Kalvari, kwenye barabara, kwenye anga, kwenye maji na mahali popote, katika jina la Yesu. Makusudio mabaya yaliyokusudia kuua watu Disemba, tunayavunja na kuyaharibu, tunayaficha na kuyatawanyisha. Hayana kibali wala nafasi. Tunatuma damu ya mwana kondoo, tunatuma damu ya mwana kondoo. Zile mauti za kiukoo na familia za watu kuzika kila Disemba, tunazivunja na kuziharibu, tunazivuta bori kasaka na kuzipeperusha, hazina nafasi tena. Tarehe zote za mwezi wa 12 kuanzia tarehe 1 mpaka 31 tunazitiisha chini ya upako na uweza wa kimbingu. La kwako Kristo likasimame, la adui lisipate nafasi. Toka adui, achia kwa jina la Yesu. Walioandikiwa na adui kifo na mauti Disemba, tunavunja na kuharibu mipango na michakato hiyo. Tunavunja na kuharibu kila kopori kasaka ropo kosaka rapa, iwe ni kwa magonjwa na ajali, iwe ni kwa dharuri kasiko ropoko saka rapa, ubaya wowote, laana, mikosi, nuksi, chochote kilicho kibaya Disemba, toka, achia kwa damu ya Yesu. Disemba ni mali ya Bwana, ni mwezi wa Bwana, ni mtumishi wa Bwana, atatumika upande wa Bwana kuanzia kwenye ngazi ya familia mpaka kwenye taifa. Tutauona ushindi wa kimbingu Disemba, tutaziona nguvu za Mungu zikitembea Disemba, tutauona urejesho na uamsho Disemba, tutauona ushindi wa kimbingu Disemba, tutauona mkono wa kimbingu ukitembea nasi Disemba. Tunakutabiria Disemba ushindi, uwe ni mwezi wa baraka, uwe ni mwezi bori kasika rapa kasaka rapa ropoko saka rapa ka, ubebe Emmanuel Mungu pamoja na wanadamu Disemba, katika jina la Yesu. Utabirie mwezi Disemba mema, utabirie mwezi Disemba ushindi, utabirie mwezi Disemba baraka, utabirie mwezi Disemba mapokeo, kupokea, utabirie mwezi Disemba urika saka rapo kosaka rapa rika saka rapa kasaka. Hata wale walioandikiwa kufa Disemba tunafuta Katika jina la Yesu, isipokuwa mauti za Mungu peke yake. Rika saka rapoko saka, waliopangiwa kufukuzwa kazi Disemba, tunavunja mimba kuharibika Disemba, tunaziyeyusha kuborika saka mipango hiyo, watoto na mimba zikakae sawa. Wanaojiandaa kujifungua Disemba, tunatamisha borika saka rapaka saka yale magonjwa yaliyokusudiwa na adui kutumwa kwa watu, majanga na mikosi, nuksi na baraka, katika jina la Yesu toweka. Disemba ni mali ya Bwana. Disemba ni mali ya Bwana. Watakaosafiri kuingia na kutoka, e Bwana, tunawafunika chini ya damu ya Yesu. Majanga kadha wa kadha yaliyokusudiwa Disemba tunayeyeyusha na kuyapeperusha katika jina la Yesu. Tunapokea neema Disemba, tunapokea ushindi Disemba, tunapokea uponyaji Disemba, tunapokea wokovu Disemba, tunapokea borika saka rapoko sika rapa rika saka rapa kasaka. Ninahitaja kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 31, ninaziaborika sika rapoko siki, ninazizamisha kwenye kijito cha Kalvari, mahala ambako ndiko kuliko beba mema na wema wote, katika jina la Yesu. Tunakuamini uliye Mungu Mwenyezi, msaada wetu wa karibu, uliye tumaini letu. Ninatamani endelea kuombea mwezi Disemba, usije ukauona ni mwezi mdogo, mwezi mfupi, una tarehe 31. Tunatamani zote tuuone mkono wa Mungu popote utakapokuwa, utakapokanyaga, uso wa Bwana uende pamoja nawe, damu ya Yesu ikunene mema, mkono wa kimbingu tembee pamoja na wewe kwa upya, ushindi na baraka zikuatamie kwa kiwango ambacho utauona mkono wa kimbingu. Vile vilivyokufa vikarejeshwe Disemba, vile vilivyochelewa vikaachiliwe kwa ajili yako Disemba. Mapenzi na kusudi na majira ya Bwana yakatimizwe kwako Disemba. Kile cha kimbingu kikafanyike kwa wakati wake Disemba, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ndiyo Bwana, peke yako wewe ni Mungu mwema, ni mwaminifu. Achilia baraka kwa wale wanaohitaji mitaji ya biashara, wale wanaohitaji kodi, wanaohitaji ada. Mungu, Disemba ikaachilie kitu kwa ajili yao. Bariki kazi za mikono yao, wakauone mkono wako na baraka zao, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ukaonekane Yehova ukitenda kwa ukubwa, ukifanya kwa nafasi na kwa namna ambavyo Mungu imekupendeza mwenyewe, katika jina la Yesu. Ndani yangu ninasikia msukumo wa kuomba na wagonjwa. Kama wewe ni mgonjwa ama kuna ndugu yako anayeumwa, hebu weka mkono kifuani ama mahali ambapo umeambiwa kwamba anaumwa, kama ni kwenye magoti, kama ni kwenye mgongo, kama ni kwenye kifua, changamoto yoyote, kama ni mwili mzima, weka mkono wako kifuani. Tunatamani kuomba kwa ajili ya ndugu zetu wanaopita changamoto za magonjwa kadha wa kadha. Karapoko sikarapoko sakarapakasaka, yeye atuponyaye aliyeborikisikoropoko sakarapakasikiriko sakarapo. Ninaleta watoto wako wanaopita kwenye changamoto za magonjwa, maumivu na udhaifu wa mili, mahali popote pale unaposikia maumivu na udhaifu, hali yoyote ambayo si sawa kwenye mwili wako, mahali popote ambapo hapajakaa sawa, ugonjwa wowote uliotambulikana kidaktari, ninausogeza kwenye madhabahu ya Bwana. Rika rapo saka rapo rika siko ropo kosaka rika saka rapoko sikiriko siko ropo kosaka rika siko ropo kosika rapa kasiko ropo kosaka rika saka rapoko sikirika siko ropo riko sika rapa kasaka. Walio wagonjwa ninatangaza uponyaji sasa kwenye hiyo mili. Ninatuma damu ya Yesu na moto, ninaachilia uweza wa kimbingu kwenye hiyo afya katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Petro 2:24. Waraka wa kwanza wa Petro 2:24, natafuta kile kipengele cha mwisho kabisa. Anasema na kwa kupigwa kwake, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Mliponywa, mliponywa, mliponywa. Nami ninabeba damu ya Yesu iliyomwagika mgongoni, ninaiachilia mahali popote palipo na maumivu sasa, ndio. Palipo na udhaifu sasa, ndio. Palipo na ugonjwa wowote sasa, vijidudu vyovyote, bakteria wa aina zozote, chochote kilichosababisha borikasikarapokosikarapa, ninaituma hiyo damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, ndio. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto. Ndio nguvu za giza, majini na mapepo, chochote kilichoshikilia afya yako ninakiamuru sasa, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Mapepo na majini, nguvu za giza, chochote kilicho cha adui kinaachia, ndio, kinaachia, ndio, kinaachia, ndio, kinaachia. Magoti yanafunguka na kuachia, ndio. Nyayo zilizokuwa zinawaka moto zinaponywa sasa. Rika saka rapo kosika rapa, pingili za mgongo zinapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Maumivu kwenye mabega, unasikia kama mtu ameweka vitu vizito, ndio, hiyo nira inatoweka, toka chia. Maumivu ya kichwa, kipanda uso, ninaamuru kwa jina la Yesu, presha ikae sawa, sukari ikae sawa kwa jina la Yesu. Kansa kwa majina yake yeyuka, toka chia. Uvimbe kwenye tumbo la uzazi, ninatuma damu ya mwana kondoo, toka, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Shida ya figo na maini, ninatuma damu ya Yesu, rikasaka rapo rikasaka. Vidonda vya tumbo kwa jina na kwa damu ya Yesu. Pingiri borika siko ropo kosaka aoborikasaka, UTI sugu, ninataja damu ya Yesu. Kansa kwa jina na kwa damu ya Yesu. Tezi dume kwa damu na kwa jina la Yesu. Ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo neema, ninaachilia huo uponyaji na nguvu. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na kwa kupiga kwake sisi tumepona. Kama alipigwa ili tupone, tunatangaza ushindi wa uponyaji sawa na andiko, sawa na neno. Pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji sasa, pokea uponyaji sasa. Usiwaze ukubwa wa ugonjwa, waza ahadi ya neno la Mungu juu ya uponyaji kwenye afya ya kwako. Nami ninashikamanisha huo mwili na uponyaji, ndio rika sakarapa. Shida ya macho na masikio, ninanyunyiza damu ya Yesu, fire on you, toka chia kwa damu na kwa jina la Yesu. Rapa kasiko ropoko saka rika saka rapoko sika rapa kasaka rika siko ropoko sika rapa rika siko ropoko saka rapa. Ninaachilia nguvu na uweza. Yes. Anza kufanya mazoezi katika maeneo ambayo yalikuwa yanakupa shida na vile ambavyo ulikuwa huwezi kufanya. Mwamini Mungu amesikia, na mwamini Mungu ameingilia kati, mwamini Mungu amefanya, mwamini Mungu ametenda. Ndio, anza kufanya hayo, anza kufanya hayo mazoezi. Kama ni mikono ulikuwa huwezi kunyosha, anza kunyosha. Kama ni miguu, anza kufanya zoezi la kutembea. Tembea kwa imani ukijua ya kwamba Mungu tunayemwomba sikio lake si zito wala mkono wake si mfupi atashindwe kuokoa. Anaweza, ndio. Kadiri unavyofanya kwa imani, kuna kitu kinatendeka, ndio. Kuna jambo linafanyika, kuna hatua inafanyika, kuna viwango unakwenda, kuna jambo linatokea, kuna hatua unakwenda. Nenda mbele za Bwana kwa imani, nenda mbele za Bwana, ndio. Kuna watu wanapokea muujiza wao, kuna watu wanapokea kitu chao, kuna watu wanavushwa, kuna watu wanatendewa, kuna watu ndio, pingili za mgongo husikii tena zikipata shida, husikii yale maumivu kwenye bori kasaka rapori kasaka, ule moto uliokuwa unawaka kwenye kiuno chako ninauona unayeyuka katika jina la Yesu. Toka rapa kasiko ropo rika saka rapa kasaka. Ndio hicho kichomi kilichokutesa muda mrefu, UTI sugu inaondoka, malaria isiyosikia damu kasiko ropo kosaka rika siko ropo kosaka katika jina la Yesu. Ninauona uvimbe unayeyuka kwenye tumbo lako la uzazi, ndio, pokea huo muujiza sasa katika jina la Yesu. Vitu vilivyokuwa vinatembea kwenye mwili kwa damu na moto, toka chia. Huu mwili sio mali yako, huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Ndio, iko nguvu inapita, iko nguvu inapita.
Uko upako wa Mungu unapita kwenye hilo eneo. Ninaona kuna watu wanafunguliwa na wanapokea. Ndio, kuna watu wanavushwa kwenye kona nyingine. Adui asikufanyie kwa ujanja kukutoa kwenye huo uwepo wa maombi. Huwezi ukajua, inawezekana muujiza wako uko kwenye saa hii na wakati huu. Asikufikirishe vitu vingine. Tulia uweponi kwa Bwana. Iko neema ya Mungu inashuka na kuachiliwa mahali hapo. Ndani yangu ninasikia kuna watu wana kiu ya kujazwa nguvu ya maombi na Roho Mtakatifu. Kuna watu wanahitaji kujazwa nguvu za maombi na Roho Mtakatifu. Nyanyua mikono yako mahali ulipo. Nyanyua mikono yako mahali ulipo. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninafungua moyo wangu, ninajiachilia kwako. Ninaomba moyo wangu ukafurike nguvu zako, ukafurike nguvu zako, ukafurike nguvu zako. Nami niko tayari kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu na maombi ndani yake na mzigo wa maombi. Ninapokea hiyo nguvu, ninapokea tena, ninapokea tena, ninapokea tena, ninapokea tena, ninapokea tena, ninapokea tena. Ndio, endelea kupokea sasa, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea. Achilia moyo wako, achilia moyo wako, mimina moyo wako mbele za Bwana, ng'ang'ana na Mungu wako, jiachilie, jiachilie. Mwambie Mungu, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena. Ndio, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo neema, pokea huo uwezo, pokea hiyo nguvu, pokea huo bori kasika rapa kusika rapa rikasika rapo rikasaka rikasiko ropoko saka rapo rikisika rapa rikasiko ropoko saka rapa kasaka. Jazwa, jazwa, jazwa tena, jazwa tena. Usiridhike na kiwango cha jana, ndicho kilichokukwamisha, ndicho kinachokuchelewesha. Mwambie kiwango kipya, kiwango kipya, hatua mpya, upako mpya, neema mpya, uweza mpya. Pokea tena, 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 pokea tena. Ndio, kuna watu wanapokea na magonjwa yanakimbia. Kuna watu wanapokea na udhaifu unaondoka. Kuna watu wanapokea na neema ya Mungu. Borika sakaraporiki sikarapoko sikarapaka riko sikaraporika sakarapa. Viko vitu vinatokea, viko vitu vinatembea. Kuna watu wanatapika, kuna watu wanatapika. Ndio, sukuma hiyo hali katika jina la Yesu. Tunatapisha hivyo ulivyolishwa kwenye ndoto, ulivyolishwa na borika sikarapoko saka, vinavyozuia cha kimungu tunavitandika kwa kokoto cha kamba, vikaachia maisha yako. Toka rapoko sikirika ropoko saka rapoko rika saka rapoko sikirika siko ropoko saka. Mimina moyo wako, mimina moyo wako. Ndio, iko nguvu inapita, uko upako unaachiliwa, iko neema inapita, uko uweza unapita. Pokea tena, ndio, pokea tena, pokea tena, bado usiridhike. Pokea tena, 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 pokea tena. Jazwa Korapo. Kuna watu wanavushwa mahali walipokwama. Kuna nguvu inashuka na kuwatamia mahali ulipopiga magoti. Kuna nguvu imefunika chumba chako. Kuna nguvu imepita kwenye sebure yako. Uko upako umeachiliwa kwa viwango vya tofauti. Iko neema inapita kwa namna tofauti. Achilia moyo wako, ng'ang'ana tena, ng'ang'ana tena na Mungu wako. Mwambie Bwana, leo hicho chakula ni chakula chako cha safarini. Eliya aliambiwa inuka ule unywe, mbele yako kuna safari ndefu. Huwezi ukajua Disemba imebeba nini kwa ajili yako. Jaza hilo tenki la mafuta, weka na kwenye reserve tank. Rika saka rapoko siki rika saka rapa rika soko ropoko saka rapa. Hiki ni chakula chako cha njiani. Hii ni nguvu yako kwa ajili ya safari yako, ni kwa ajili ya ndoa yako, ni kwa ajili ya familia yako, ni kwa ajili ya ukoo wako, ni kwa ajili ya taasisi yako, ni kwa ajili ya mahali pa biashara yako, ni kwa ajili ya mtaa wako, ni kwa ajili ya kanisa, ni kwa ajili ya taifa. Jazwa tena kwa viwango vya kimbingu, furika kwa viwango vya kimbingu. Tamani kujazwa tena, tamani kujazwa tena, bado tamani kujazwa tena, tamani kujazwa tena. Ndio, furika, furika tena, furika tena, furika tena, furika tena, furika tena, furika tena. Ndio, jazwa kwa jina na kwa damu ya Yesu, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Ninaachilia hiyo neema na upako wa kimbingu juu yako, hata vile vilivyokuzinga vinavyozuia, zile roho za kupiga miayo, kuchoka, zile roho za kusinzia mara kwa mara zinakuachia sasa kwa jina na kwa damu ya Yesu. Furika nguvu za kimbingu, chemichemi za vijito vya maji ndani yako vikafurike na kujaa kwa damu na kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema.
Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, usinyamaze. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Ndio, iko nguvu inaachiliwa ndani yako. Hayo maombi inawezekana ndiyo yamebeba mzigo kwa ajili ya familia yako. Mahali inapopita sio sawa, na panahitaji nguvu ya maombi iliyofurika ndani yako ili kuwasogeza ndugu zako kwenda kwenye hatua nyingine. Na ndio maana ninatamani kiu yako iwe ni kujazwa tena, iwe ni kujazwa tena, iwe ni kujazwa tena, iwe ni kujazwa tena, iwe ni kupokea tena, iwe ni kujazwa tena. Uko mwezi wa 12, lakini iko 2023 mbele yetu. Tunatamani kula na kushiba, kujazwa ndani yetu. Rika saka rapo rikisiko ropo kosaka rapo kosika rapo kosaka rapa. Usitamani kujazwa kidogo, unanena dakika mbili umeacha. Tamani kunena na kufurika, tamani kububujika na kujiachilia. Kilichomfanya Yakobo abadilishiwe jina ni maombi ya kung'ang'ana. Akamwambia yule malaika wa Bwana, sikuachi mpaka umenibariki. Na we mwambie Mungu, sitoki leo mpaka nimejazwa, nimefurika, nimejazwa na nimepokea kiwango cha ziada, si kile cha jana wala cha juzi, kiwango cha kujaborika siko ropo kosakarapa. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Iko neema ya Mungu kukuvusha mahali hapo, na ndio maana nimetamani uombe. Omba, jizoeshe kuwa na maombi ya muda mrefu. Sitamani kuomba kidogo alafu na nyamaza. No, endelea kuomba. Kadiri unavyoomba kule ndani unauzoesha moyo wako kuomba muda mrefu. Yesu alipowajia wanafunzi wake akawakuta wamelala, akamwambia hamkuweza kuomba nami angalau saa moja? Maana yake kiwango cha wastani wa chini sana ni saa moja. Sukuma maombi yako, usione kama umechoka. Hayo maombi yamebeba kitu kwa ajili yako, na ndio maana tumetamani tarehe 2 tusogeze maombi yetu mbele za Bwana. Omba. Wale wanaoomba, wanaoota ndoto mbaya zimekuwa zikijirudia mara kwa mara, ama umeota ndoto umekuwa ukipata shida kwenye tafsiri, weka mkono wako wa kulia kifuani pako. Nina uhakika patakuwa kwenye moyo. Weka mkono wako kifuani pako. Baba, katika jina la Yesu, ninawaleta watoto na watumishi wako hawa wako wanaoota ndoto mbaya. Ninaomba toba na rehema, kama kuna milango yoyote iliyoruhusu ubaya wa hizi ndoto upite na kupanda ubaya wowote kwenye maisha yao na kuingia maagano na mikataba ya kipepo kwenye maisha yao. Wengine imewafunga maisha yao, wengine imewafunga na maono yao, biashara na kazi na chochote walicho nacho. Ninawataja na kuachilia madhabahuni pako, nikiachilia damu yako na uweza wako katika jina la Yesu. Chochote alichokiota kibaya ninakivunja, ninakiharibu, ninakiteketeza, ninakiangamiza kwa jina la Yesu. Maagano, mikataba yoyote ya kipepo, damu likasiko ropo kosaka, vyakula vya kipepo, zile damu walizonyweshwa kwenye ndoto, fika siko bori kasaka riko sika rapa kasiko ropo kosaka, ndoa za kipepo, maagano ya kipepo ninayavunja na kuyaharibu sasa. Ninateketeza na kuangamiza kwa jina la Yesu. Madhabahu zozote zilizo chanzo cha maagano kupitia ndoto hizo, ninavunja, ninaharibu, ninateketeza, ninaangamiza kabisa kwa damu na kwa jina la Yesu. Iwe ni kwenye bahari, iwe ni kwenye madhabahu za kule nyumbani, iwe ni mizimu na mapepo ya kifamilia, ninapasua na kuvunja, ninateketeza kwa damu na kwa jina la Yesu. Achia maisha yao waliofunga ndoa za kipepo na majini kupitia ndoto, ninavunja na kupasua hayo maagano. Pepo rikasika rapokosiki jini mahaba toka chia, ninavunja na kuharibu mipango na michakato yako yote. Hauna mamlaka kumfuatilia binti huyu, kijana na baba na mama huyu, toka, achia mizika rapo kosika rapa kasaka makasiko ropo kosaka. Ninavunja vunja, ninapasua na kuharibu, ninabomoa na kuteketeza. Toka, achia kwa damu na moto. Achia maisha yake, achia maisha yake, ndio, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Kuna watu tulipoanza kuomba chini ya kitovu nasikia kama kuna kitu kinakata. Ninatuma damu ya Yesu na moto, toka, achia. Wale wanaosikia kutapika, Ninavuruga ulivyolishwa vya kipepo vilivyokaa kwenye tumbo lako, ninavivuruga kwa damu na moto. Ninavunja na kuharibu kila mamlaka. Achia maisha ya binti huyu, vifungo na maagano ulivyoingia kupitia ndoto ninavunja. I break pori kasiko ropo, toka. Ndio, kuna vitu vinakuachia, kuna vitu vinakuachia. Ulidhani ni ndoto peke yake, kumbe imekushikamanisha na mambo mengine, na ndio maana tulipoota umeona hayo matokeo. Ndio zile pete, pete za kipepo, pete za kipepo ninazivua sasa, ninazipasua, ninazikata, ninazivunja. Uhalali wowote wa kipepo ninauvunja na kung'oa. Toka, achia kwa jina la Yesu. Zile ndoto za kuota kijijini, kwenye kijiji ambacho ndiko kulikofanyika makafara na maagano ya kumfunga, na wakanuizia na maneno ya kwamba hataolewa, hatazaa, wala bori kasiko ropo kosaka, ninayapasua na kuyavunja. Toka! Yes, kuna kitu kinafanyika, unaona? Kuna kitu kinafanyika. Kuna mtu anajisikia kujinyonga kama nyoka. Pepo nyoka, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Mwachie binti huyu, mwachie binti huyu, mwachie binti huyu. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, fire on you, toka chia. Ninavunja kila mamlaka, uwe huru kwa jina na kwa damu ya Yesu, na hiyo roho haitarudia tena. Ninakomboa vyumba vyao, ninakomboa vitanda vyao, ninavifunika kwa damu na kwa jina la Yesu. Ninatangaza uhuru na kukombolewa, na neema ya kimbingu iwe juu yao sasa, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Kwa jina na kwa damu ya Yesu, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Lakini wako walioota vitu vizuri, tunavifunika na kuviatamisha kwa damu ya Yesu, vikatokee, vikaonekane. Wameota borika saka rapori kisika rapa kusika rapa kasaka, katika jina la Yesu na damu ya Yesu ninaachilia uwepo wako, mamlaka na nguvu zako za kimbingu, ile neema yako ikaonekane, ikadhihirike kwa viwango vya kimbingu, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ninatamisha na kuwaficha uweponi pako. Maagano na mikataba ninaivunja, makubaliano yoyote ninayapasua na kuyateketeza, uharibifu wowote ninaung'oa, mimba za kipepo ninazing'oa katika jina la Yesu, ndoa za kipepo ninaziyeyusha na kuzipasua, hazina uhalali kwa jina na kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninatangaza uhuru na ukombozi mpya kwenye kila maisha yao, kila anayeota hizi ndoto. Ndio, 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 ndio Bwana, ndio Bwana, yes, ndio Bwana. Rapo kusika rapa kasaka rapo rikisika rapa kasaka. Roho za ulevi zilizokamata ukoo huu, roho za ulevi zilizokamata ukoo huu, watu wanakunywa na kulewa kiasi cha kutokujielewa, zimekamata mafanikio na maendeleo ya wengi, zimeondoa heshima na hadhi za ukoo, zimeondoa heshima na hadhi na kila bori kasiko ropo kosaka rapo kosiki, toka achia yale maagano yaliyofanyika kwenye madhabahu za kiukoo na kumwaga pombe kwenye hiyo madhabahu, zikiwashikamanisha wote kwa majina na kumwaga hizo pombe, ninayeyusha kwa damu na kwa jina la Yesu. Toka, achia. Tunawatenga wale wote waliokamatwa na hizo roho, tunawafunga buri kasiko ropo kosika rapa kasaka, roho za kutokuolewa, roho za kutokuzaa, roho za uzinzi na uasherati, ropo kosika rapa kasikiriko siko ropo kosaka, mitara na ndoa kuvunjika, kuzalia nyumbani, kwa jina na kwa damu ya Yesu ninavunja na kuharibu, ninapasua na kuteketeza katika jina la Yesu. Ninaachilia neema yako, ninaachilia uweza wako. Yes, ninaachilia roho ya uamsho, ninaachilia roho ya kukujua wewe, ninaachilia roho ya kukutafuta wewe, ninaachilia roho ya kurejea kwako katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Uliye mwaminifu na Mungu mwema, tunakuamini kwamba uko. Sikiliza mtu wa Mungu, usije ukadhani mwezi wa kwanza uko mbali, uko karibu malangoni. Kwa hiyo hatuachi kuomba kwa ajili ya mwezi Januari 2023, tuanze mapema.
Yesu, tunautaja Januari 2023 kwenye madhabahu yako. Tunauachilia chini ya neema yako. Ni mwezi lango, ni mwezi msingi, ni mwezi uliobeba mambo mema mengi kwa ajili yetu 2023. Tunautangazia mema, tunautangazia ushindi, tunaukomboa kinyume na maneno mabaya ya kwamba ni mwezi mrefu, ya kwamba ni mwezi mbaya, ya kwamba ni mwezi wa ukata, ya kwamba ni mwezi mgumu. Tunang'oa na kuharibu kila kilichonenwa juu yako e Januari. Januari, ukasimame upande wetu, ukafanyike baraka, ukawe mtumishi mtenda kazi pamoja nasi katika shamba la Bwana. Rika siko ropo kosika rapa kasaka. Ninavunja, ninaharibu kila mamlaka, kila roho, kila ngome na kila uwezo uliopandwa juu ya Januari. Ninaachilia damu yako na uweza wako na neema yako ya kimbingu itufiche na kutuatamia. Tunapoianza Januari, tunaileta mikononi mwako. Tunauleta Januari, tunauleta Februari, tunauleta Machi, April, May, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Novemba na Disemba. Tunaileta miezi 12 yote kwenye madhabahu yako. Tunaikomboa na kuitakasa. Tunaitenga na kila ubaya na kila utabiri mbaya juu ya 2023. Nika siko ropo kosika rapa kasaka. Tunawatamisha kwenye madhabahu yako, ukaushikilie kwenye madhabahu yako, na wewe peke yako ukasimame kuwa Mungu, ukafanye ukatende juu ya mwaka mpya, tukauone ukuu wako na uwezo wako. Bariki kila litakalofanyika. Tunayatamisha e Bwana masaa yote. Mungu, tunaleta kila siku, wiki, mwezi na kila sekunde na dakika, vyote vikakae kwako. Tunatamani kuona ushindi wako katika kila eneo, ukatufanikishe katika kila tutakalolifanya. Tuinue tena kwa viwango vingine, tuongeze tena kwa hatua nyingine. Umesema utukufu wa pili wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza, nasi tunahitaji kuona utukufu mwingine 2023. Katika jina la Yesu tunautabiria ushindi, wema, baraka, nguvu, uweza, uamsho, ukuu na uweza wako ukatembee pamoja nasi katika jina la Yesu. Achilia kicheko na tabasamu, achilia Bwana koporika saka raporika saka, achilia boriki sika rapoko sika rapa. Tunatamani kukuona wewe, kuona mkono wako, kuziona baraka zako, kuziona nguvu zako, kuona uweza wako na nguvu zako za kimbingu zikitembea pamoja nasi katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Amen. Kama kuna watu ambao hawajampa Yesu maisha na wanatamani tunapoanza Disemba hii waanze pamoja na Kristo, unajua hujampa Yesu maisha, basi ninaomba mahali ulipo nyosha mikono yako miwili juu, nifuatishe maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninasogeza maisha yangu kwenye madhabahu yako. Unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, maneno na matendo. Unisamehe na kunirehemu katika jina la Yesu. Zile ninazozikumbuka na nisizozikumbuka, damu yako ininenee mema. Uwezo wako niatamie na kunifunika. Ukafute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike kwa upya katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi niwe mwana na wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shetani asinishinde, dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu ninaomba nikiamini na kupokea. Amen. Hongera sana kwa wewe uliokoka. Mara zote nimekuwa nikiwaambia wenzako, kama umefanya sala